Ni kwamba mhadhiri mmoja wa chuo kikuu cha ufundi cha Kenya TUK, Profesa Thomas Tony Onyango Mboya ameuawa kikatili katika kijiji cha Waware, eneo bunge la Suba Kaskazini, kufuatia mzozo wa muda mrefu wa ardhi ya kifamilia. Familia ya marehemu sasa inalilia haki huku uchunguzi wa polisi ukiendelea.
Katika tukio ambalo limewacha wanakijiji wa Ware, Homa Bay County kupigwa na butwaa baada ya profesa wa chuo kikuu cha TUK kuuliwa kikatili kufuatia mzozo wa kifamilia wa ardhi. Profesa Mboya mwenye umri wa miaka 56 alishambuliwa asubuhi ya Jumanne alipokuwa akipima mipaka ya shamba lenye utata. Baba yake Wilson Onyanga Opanga mwenye umri wa zaidi ya miaka 80 pia alijeruhiwa vibaya kwa panga na kukimbizwa hospitalini akiwa hali mahututi.
Nilienda Kampala kama kisaandikisha hii shamba 443. Niliporudi nikakuta watu ine wamejenga ndani ya shamba yangu.
Washambuliaji hao wanaodaiwa kuwa ndugu zake walivamia eneo hilo wakiwa na mapanga baada ya kukasirishwa na uamuzi wa mahakama ulioamuru kubomoa nyumba walizojenga kwenye shamba hilo, mashahidi wakisema Profesa Mboya alikatwa shingo kabla ya babake kushambuliwa. Kisa hiki kimezua ghadhabu huku mbunge wa Suba Kaskazini Millie Odhiambo amelaani mauaji hayo na kutaka washukiwa wakamatwe mara moja.
Saa ile tunangoja pale, tunangoja chief, tunangoja police. Majeshi wamekuja, wamemaliza kazi yao. Mtoto wangu yuko mochari sasa hivi.
Familia na wanataalamu nchini wakiwa katika majonzi, polisi wanaendeleza msako wa kuwakamata washukiwa, huku wito ukitolewa kwa mizozo ya ardhi kutatuliwa kwa njia ya amani ili kuepusha umwagaji wa damu zaidi.
Mimi nimekatwa na panga, au wamekatwa na shingo, wamekata kifua, wamekata kila kitu. Mtoto wangu amekata kila kitu. Wamekata shingo, wamekata kifua hapa, wamekata huko, kila kitu. Hata ukimuona hawezi kusema wacha tumkimbize hospitali. Lakimbiza hospitali utafika wapi? Amekufa hapo hapo. Hapo hapo. Hiyo ndio vile Profesa Thomas Onyango, Thomas Mboya Onyango amekufa.
Faith Wangari, TV47, Nairobi.